Uko juu. Hii dunia inapita, wanadamu tunapita. Fungua moyo wako, itika, umilele wako uko juu.
Ni nani aonaye kesho yake? Ni nani ajuaye hali ya baadaye? Ni nani kwa uweza wake yuko leo? Tena yeye bila Mungu anaweza yote. Ni nani ajuaye kesho yake? Ni nani ajuaye siri za Yesu? Ni nani anajua akitoka hapa takuwa wapi? Ni nani anajua mwisho wake ni saa ngapi? Nani anajua yuko na maadui wangapi? Hao unaocheka nao wema kwako ni wangapi?
Hii dunia inapita, wanadamu tunapita. Leo sauti ya Yesu inakuita, umilele wako uko juu. Hii dunia inapita, wanadamu tunapita. Fungua moyo wako, itika, umilele wako uko juu.
Ujumbe huu ukafanye upya roho yako leo, usichelewe. Ukisoma Luka 16 mstari wa 24 utapata habari za yule tajiri kuzimu ambaye alimuona Lazaro kifuani pa Ibrahimu. Alitamani hata Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini apate kuuburudisha ulimi wake, lakini tayari alikwisha kuchelewa. Haukuwa huo muda tena wa kupata kuokoka kwake. Nawe napenda ndugu yangu ukomboe wakati leo, kwa moyo wako upate kuamini ili uipate haki, na kwa kinywa chako ukiri upate wokovu. Usipotii ujumbe huu, kwako itakuwa kama siku zile kabla ya gharika. Usipotii ujumbe huu, kwako itakuwa kama siku zile kabla ya gharika. Watu walivyokuwa wakinywa na kula, wakioa na kuolewa, hawakujali Nuhu kuingia ndani ya safina. Mbingu na nchi zitapita, neno lake halitapita. Neno la Yesu ni hakika, neno lake ni amina.
Dunia inapita, wanadamu tunapita.
Dunia inapita, wanadamu tunapita.
Leo sauti ya Yesu inakuita, umilele wako uko juu.
Fungua moyo wako, fungua moyo wako.
Hii dunia inapita, wanadamu tunapita.
Dunia inapita, wakati unapita.
Fungua moyo wako, itika, umilele wako uko juu.
Mkiri Yesu leo, mkiri Yesu leo.
Hii dunia inapita, wanadamu tunapita.
Dunia inapita.
Leo sauti ya Yesu inakuita, umilele wako uko juu.
Oh, yeye afanyaye mapenzi ya Baba atadumu hata milele, atadumu hata milele.
Hii dunia inapita, wanadamu tunapita. Fungua moyo wako, itika, umilele wako uko